Watu 20 wamekufa huku 104 wamejeruhiwa, kati yao 11 wakiwa katika hali mbaya na watoto 16 wamejeruhiwa kutokana na moto uliozuka na kuunguza msitu nchini Ugiriki. Mamlaka nchini humo zimesema zinahitaji msaada wa kimataifa ili kukabiliana na moto huo. Mamia ya wafanyakazi wa vikosi vya zimamoto wanaendelea na jitihada za kuzima moto huo huku watu wakiwa wameyakimbia makazi yao katika maeneo ya karibu na mji mkuu wa taifa hilo, Athens. Mamia ya wafanyakazi wa vikosi vya zimamoto wanaendelea na jitihada za kuzima moto huo huku watu wakiwa wameyakimbia makazi yao katika maeneo ya karibu na mji mkuu wa taifa hilo, Athens. Kikosi cha uokoaji kinaendelea na jitihada za kuwapata watalii 10 ambao walitoweka katika harakati za kujiokoa na moto huo. Waziri Mkuu wa Ugiriki Alex Tsipras amesema watafanya lolote linalowezekana kibinadamu kuhakikisha wanaokoa maisha ya watu. Hata hivyo, waziri huyo amelazimika kukatisha ziara yake ya Bosnia ili kusaidia utaratibu wa hali hiyo ambayo vikosi vya uokoaji vinasema ni mbaya kuwahi kutokea. Msemaji wa serikali Dimitris Tzanakopoulos amethibitisha kuwa watu 20 wamekufa kutokana na moto huo. Amefafanua kuwa wale waliokwama upande wa bahari takriban kilomita 40 kaskazini mashariki mwa mji wa Athens ndio waliokufa wakiwa nyumbani kwao na wengine kwenye magari. Waziri Mkuu Tsipras amesema hali ya hatari imetangazwa katika Attica karibu na mji wa Athens. Nchi za Italia, Ujerumani, Poland na Ufaransa wametuma misaada ya ndege, magari na wataalamu wa zimamoto. Huu ndio moto mbaya zaidi wa nyikani kukumba Ugiriki tangu mwaka 2007 pale watu kadhaa walipouawa na moto rasi ya Peloponnese kusini mwa nchi hiyo.